Basi sawa mume wangu, kama unaona mimi simjali mama yako, kuanzia leo utafanya kazi zote nilizokuwa nafanya mimi. Asubuhi utamchua, mchana utamlisha chakula, usiku utamvua nguo, utampaka mafuta na utamkanda.
Tifa! Unavuka mipaka. Maneno gani unaongea hayo? Hujui kama mimi ni mzazi wangu?
Jana mbona sijakwenda kwenye kikao, kulikoni?
Nilipata dharura ndio maana nilishindwa hata kurudi nyumbani.
Hivi unadhani kuna jambo unaweza kunidanganya mimi? Laiti kama ungejua kivuli chako ninacho mimi, usingethubutu kunificha jambo lolote lile. Ongea naye na umwambie kwamba zamu yake imefika.
Mama,
Mpaka unaona mimi nimekuwa malkia, basi ujue hakuna nisiyoyajua mimi kwenye sayari ya giza. Sindi, mapenzi yamekuzidi nguvu. Unanilazimisha kurudi ngomani angali nimeoga na kupendeza. Haina shida. Mimi nitakuonyesha ngoma inavyochezwa.
Pole mama.
Asante, vipi?
Poa, niambie.
Umepata?
Eh, nimepata.
Safi. Sasa unaona sasa kama hivi asubuhi unakuwa unamtoa nje, anapata hewa nzuri, lakini pia anafanya mazoezi mepesi. Miguu yake tayari imeshaanza kuimarika. Kuna ushirikiano unaopata. Kwa hiyo kama utaendelea kumchua vizuri na dawa na ukamnywesha ile nyingine niliyokuwa nakwambia asubuhi, jioni, wewe ndani ya wiki moja mama anatembea.
He, usiniambie mume wangu. Mungu mkubwa jamani. Kaa hata siamini eti.
Yaani nashukuru sana. Ile dawa ina nguvu. Kwa hiyo cha kufanya wewe endelea tu kufanya kama ambavyo nimekuagiza, wife. Yaani usijisahau. Najua nyinyi wanawake sometimes mnakuwa mna mambo mengi. Lakini usijisahau kwenye dawa. Unaona hapa? Saizi anaanza kuchezesha tu meno.
Lakini kuna uwezekano mkubwa kama dawa utaifanya vizuri, kesho anaweza akaanza kuongea.
Ataongea. Nitafurahi mume wangu, bora apone tu. Nipate mtu wa kupiga naye story. Maana nilikuwa mpweke. Mungu mkubwa jamani. Alafu mume wangu nilipotoka sokoni nimempitia mama maji ya kunywa. Nilijua kabisa hospitali hajanywa maji na namjua mama ni mvivu kunywa maji. Mama, kunywa maji. Mama sio leo vipi? Anakunywaga lakini. Mama, kunywa maji. Mume wangu, jaribisha kumnywesha wewe.
So, anakunywa maji asubuhi jamani. Kunywa mama. Kunywa kidogo.
Leo mama yako kaamka na wewe.
Nakwambia. Leo kaamka na mimi kaniganda tangu asubuhi. Kwa hiyo si utaweza kurudi naye ndani?
Namuingiza mwenyewe mume wangu, hata usijali.
Sio mbali na anaweza kushikilia usikuanguka. Funguo hii hapa. Jitahidi wife dawa.
Hata usijali.
Haya, baadaye basi.
Mume wangu na mimi. Kazi njema mume wangu. Hivi we mama unijui eh? Kunigomea kunywa maji mbele ya mwanao unataka nionekanaje? Ili iweje? Sasa nitakunyoosha.
Kanji.
Ah, mamtu. Njoo hapa usalimie mashemeji zako, njoo, njoo.
Hem, njoo mara moja na maongezi na wewe.
Oya, shemeji yenu ya mwanachama mpya, nataka nimuingize kwenye geng letu. Sasa mamtu, njoo unywe hii, hata ileweshi hata kidogo yani. Hii sio kali. Wewe binti Kisula,
Nakuja bwana wewe, na ushaanza mambo yako.
lete nyingine ziwe mbili, sawa?
Kanji, na maongezi na wewe, njoo tuongee mara moja huku.
Sasa mbona tunavutana mkuku mkuku?
Hivi we Kanji, hizo pombe zitakusaidia nini? Naomba utulize akili yako na unisikilize kwa makini. Umeona hiki kidani? Nakugaia, naomba ukitunze, usikiache sehemu yoyote ile. Yaani galagala, fanya utakachofanya, kunywa leo utakavolewa. Hiki kidude usije ukakivua.
Asa mimi hivyo vitu vyangu, mimi sio mtu wa vikopakopa.
Ipo siku utakuja kunielewa.
Niliubeba msalaba wako kama wangu, ilikuwa ukiumia.
Huyu mtu yuko wapi?
Mwangalie nyuma huko.
Lete tunywe, achana naye.
Ah, nakuja nakuja nakuja.
Hivi una akili gani wewe? Hivi unaniona hapa mimi nacheza eh? Nakupa na huu mzigo. Hii ni nauli. Inakufikisha popote pale utakapotaka kwenda. Na kuomba jua lisizame, upo kwenye huu mji. Unanielewa Kanji? Shika. Naondoka. Iko kidani na hiyo pesa. Hakikisha jua alizame umeondoka kwenye huu mji. Narudia tena, jua lisizame.
Sasa mamuuza, naomba gawa tatu tatu kwa kila mmoja na mimi niletee tano.
Yaani kila kitu ambacho najaribu kufanya naona kama kinakuwa kinaleta majibu ya tofauti. Ndio maana najaribu sasa kwenda deep ili niweze kuwa na details za kutosha, angalau itanipa mwangaza. Sawa eh? Kwa ndo maana hata ninavyojaribu kukuelezea hivi vitu ambavyo nimevigundua, naona bado havijaleta linkage nzuri. Kwenye biology haya mambo hayaonekani kuwa ni kweli, kwa sababu hata sisi tulivyosoma kwenye practice hakuna uhalisia wowote. Lakini ukiingia katika spiritual science unagundua kwamba haya mambo kuna namna fulani hivi yana ukweli. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vipo, kuna energies ambazo zinatumika na hawa watu vinaleta majibu ya ukweli kabisa. Kwa nilikuwa nakuomba profesa, kwa sababu bado hawa watu kama wanavyosema, nimejaribu kuona hapa asili yao haijabainishwa rasmi ni kutokea wapi, lakini ni ukoo ama jamii ambayo ilianzishwa kwa muda mrefu sana, ambayo inaongozwa na malkia ambaye hichi kila kizazi kinachobadilika inaonekana kuna watu wapya wanatengenezwa kwa ajili ya kuweza kurithishana na kufanya hayo matukio yao. Bado alama ni nyingi. Nikijaribu kuangalia kwa namna ambavyo nimefanya research pia, alama zinaonekana ni nyingi ambazo wao wanazifanya kwa ajili ya kuweza kutambuana, kwa ajili ya kuweza kufanya harakati zao. Kwa hiyo bado kuna challenge moja ambayo inaniface, ningependa niijue kutoka kwako. Naomba profesa nitajie walau nipe dalili za hawa watu ili niweze.
Hivi mume wangu, huu ni muda wa kazi au ni muda wa ndoa? Huu ni muda wa kazi, ni muda wa ndoa?
Asa waifu.
Hivi kweli mume wangu, asubuhi upo kazini, mchana upo kazini, na huu usiku unafika unaongea na simu. Na bora ungekuwa unaongea vitu vya maana. Kila siku unaongea vitu vile vile. Na unajua kabisa nishakataa, na unajua kabisa mimi sipendi. Kwa nini unanifanyia hivyo? Alafu mimi nina wasiwasi na wewe. Na wewe utakuwa mchawi wewe. Kwa sababu mtu haiwezekani kila siku unakatazwa unarudia. Sasa babangu, umefika nyumbani. Mimi ndo profesa wako. Naomba ujiandae tulale. Sawa? Naomba ujiandae tulale. Nini sasa? Naomba ujiandae tulale. Unashangaa nini?
Sawa profesa.
Nakusubiri, naomba tulale.
Jamani, mbona tena nje na mizigo na ili baridi? Unafanya nini?
Hivi unachoongea ni kweli au unanijoki?
Sikujoki. Twende ndani.
We, kweli mimi siondoki?
Uende wapi? Mpenzi wako nishafika. Alafu leo nina zawadi yako nzuri. Twende ndani nikakupe.
Kwa hiyo ulikuwa unamtoroka mpenzi wako? Umemwacha na nani?
Unajua sasa unichanganya. Wewe umenipa hela, umeniambia niondoke kwenye mji wangu. Sasa wewe unadhani mimi nitaenda wapi? Si ndio nilikuwa naondoka?
Bwana, nilikuwa nakutania.
Unajua usiniletee habari hizo. Umeona hivyo vitu hivyo? Mimi nimesha kabondi kwa watu wanaouza vitu used. Na ndio maana nikabeba vitu vyangu niondoke. Alafu leo hii unakuja kuniambia unanitania. If you there's something in your head.
Kwa hiyo mimi siruhusiwi kutania. Ehe, kidani changu nimekiona, kidani, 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 kidani.
Ah. Wewe unaniambiaje? Umeniambia nisimpe mtu yoyote na wala nisikivue. Unakitaka cha nini?
Bwana, naomba.
Sikupi.
Nilikuwa nataka nikuone una mwanamke mwingine au hauna. Na ungekuwa na mwanamke mwingine ningejua tu. Hivyo mwenye mali nimerudi, naomba kidani changu.
Unajua kwenye
Asante kwa kunitunzia kidani changu. Unajua nini? Leo na bonge la zawadi nataka kukupa. Yaani leo nataka nikupe penzi tamu ambalo hujawahi kupewa na kila ukikaa huwa unalikumbuka.
we kweli
Bwana, najua ulikuwa unatamani muda mrefu.
leo utanipa
Nakupa yote.
Mwanzo niliteswa na mapenzi, umekuja umenifuta machozi, kanifanya nipende kuchati kwa meseji zako zenye.
mama yangu. Sema nini? Subiri. Mtungi wangu hapa umeisha. Nilikuwa naomba niingie ndani kidogo nipate kubusti nijaze tu mzee.
Unataka kuniuza?
Kidogo.
Unajua kabisa mimi sipendi pombe. Afu leo upo na mimi, na maana unathamini pombe kweli?
Unajua pombe inanipa mi stimulation. Kwa hiyo mimi nikijaza mambo yanaenda vizuri.
Sitaki. Eka hapo.
Haya mama, umewini. Mimi ni nani leo? Oya majirani. Shh. Sikia. Naomba niingie ndani kidogo nijaze hii steam.
Bwana Kanji.
Ah bwana kidogo.
Unataka.
Nani? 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 Nani?
Wewe mpaka saizi upo hapa? Kanji, unasubiri nini? Unachokisubiri nini Kanji hapa? Eh? Hivi wewe Kanji una akili gani? Kanji mpaka saizi angalia mavitu yapo hapa. Kila kitu nishakuelekeza mchana ondoka mpaka muda hujaondoka. Una shida gani wewe? Hivi hizo pombe zitakusaidia nini?
Wewe una mashetani? Una majini? Mbona wewe ni mtu wa kubadilika badilika ueleweki? Mbona nichanganya?
Ninachokuchanganya mimi nini? Mchana tumeshaongea Kanji. Nimekupa hela. Nimekwambia jioni ya leo usiwepo kwenye huu mji. Mpaka saizi unasubiri nini? Mbona unataka kunichanganya? Mbona hujijali wewe? Una shida gani? Kanji, kidani kiko wapi? Kidani kiko wapi? Usitake ku Mungu wangu. Kidani kiko wapi? Naomba niambie kidani kiko wapi?
Usinichanganye ujue Cindy.
Wewe hapa umekuja umeniambia, oh, naomba kidani, hicho kidani mimi nilikuwa nakudanganya kwa nakiomba. Sasa mbona niuza habari za kidani? Wewe vipi?
Mimi Kanji nimechukua iko kidani na nilikwambia usimpe mtu yoyote. Kanji, pombe zinakusaidia nini? Mpaka saizi unanichanganya mimi, yani nimekuja kuchukua iko saa ngapi?
Wewe mimi na akili timamu. Nitakupiga mibao sasa hivi, sitaki kunichanganya. Mimi nishachanganyikiwa na maisha yangu, sawa?
Ina maana pombe ndo zinakupelekesha kiasi hicho? Mungu, angalia. Bado unaendelea kunywa pombe. Yaani sijui umekaa na masufuria. Naomba tuondoke. Kanji, Kanji umeniponza mwenzio. Umeniponza kabisa. Naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
Wewe hivi unajua mimi sikuelewi.
Naomba tuondoke. Umeshaharibu. Kanji, ujijali, una shida gani? Kwa hiyo Kanji unarudi ndani. Kanji.
Tulia, yani bora usahau nauli.
Mungu wangu mwanaume. Kanji!
Nakuja bana wewe, kwani nini? Shida ni seli sasa.
Kanji, naomba tuondoke. Sijawahi kuona. Changamka, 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 leta mkono. Changamka.
Sindi, Latifa, mwenzenu yuko wapi?
Hatujui Mwenyezi Malkia.
Mnafichiana siri eh? Ina maana kila mmoja wenu akiwa hayupo basi hamjui, si ndio?
Mwenyezi Malkia, samahani. Mimi niaga anasafiri ila atarudi.
Ni safari gani hiyo nisiyojua mimi wala kutoa idhini?
Mwenyezi Malkia kasafiri na bwana wake.
We Tifa.
We, acha niongee ukweli, kasafiri na bwana wake ila alisema atawahi kurudi.
Naombeni kinga zenu nizibariki.
Samahani Mwenyezi Malkia, mimi kinga yangu nimeiacha nyumbani.
Kwa nini hujaja nayo?
Mwenyezi Malkia, ilikatika nikaona nikija nayo inaweza ikadondoka, hivyo nimeiacha.
Nenda kaichukue sasa hivi na uje nayo hapa.
Lakini mama.
Sindi!